Kikosi cha France dhidi ya Switzerland, golini anasimama Hugo Lloris, namba 2 ni Raphael Varane, 3 ni Adrien Rabiot, 4 ni Presnel Kimpembe, 5 ni Clement Lenglet, namba 6 ni N'Golo Kante, 7 ni Benjamin Pavard, 8 ni Paul Pogba, 9 ni Karim Benzema, 10 ni Antoine Griezmann, 11 ni Kylian Mbappe. Na mfumo wanaotumia ni 3-4-1-2. Na kikosi cha Switzerland, Yanan Skome, namba 2 ni Nico Elvedi, 3 ni Steven Zuber, 4 ni Ricardo Rodriguez, 5 ni Manuel Akanji, 6 ni Granit Xhaka, 7 ni Silvan Widmer, 8 ni Remo Freuler, 9 ni Haris Seferovic, 10 ni Xherdan Shaqiri na 11 ni Breel Embolo. Na mfumo anatumia ni 3-4-1-2. Na kocha mkuu wa timu ya kikosi hichi ni Vladimir Petkovic na Didier Deschamps ni kocha wa Ufaransa. Na hawa wamekutana mara Ufaransa na Switzerland wamekutana mara 7, kwa hiyo ya leo ni mara ya 8, mara 4, mara tatu France ndio aliweza kumfunga huku akiwa ametoka suluhu ya mechi 4, ambapo Switzerland hakuwa kumfunga mechi yoyote ile Ufaransa. Na ikiwa ni dakika ya 19 mchezo, Switzerland anapata goli kupitia kwa Haris Seferovic, pasi kutoka kwa Steven Zuber, ikiwa ni dakika ya 18 na huku ikiwa ni dakika ya 19 mchezo, huku mpira ukiwa unaendelea. Dimba la Arena National ndio litakatumika na refa mchezo huu ni Fernando Rapallini kutokea Argentina. Na nitakuletea kila update ya mchezo huu wote kuanzia kipindi cha kwanza mpaka dakika ya 90 ya mchezo huu kati ya France na Switzerland, hii ikiwa ni hatua ya 16 bora kuelekea hatua ya robo fainali. Na kushauri tu usisahau kusubscribe, kushare na kulike 2GENDAH TV kwa habari na matukio mbali mbali.